Unazungumziaje ukiona nyimbo za Injili zinaenda club, zinapigwa club?
Tunapaswa kuhubiria watu, hatutakiwi kuchagua maeneo, kwa sababu tunapaswa kuwapelekea watu ujumbe ambao sio rahisi sana kuwafikishia.
Mhm. Mhm.
Ndio maana neno la Mungu linatakiwa liende kwa watu ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka wala hawaamini wala hawajawahi kusikia.
Mm. Imani kwao ni ndogo.
Tunatakiwa tuwapelekee habari njema.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana ikamkuta DJ YLB akatulia zake yuko klabu, akakumbuka nyimbo ya Mungu pale. Hakuna Mungu kama wewe au nini, akakumbuka nyimbo ya msanii yoyote ambaye atafeel yeye kupiga sikio.
Mhm.
Kila mtu anakuwa na maoni yake.
Ndio.
Kila mtu anakuwa na mawazo yake, lakini neno la Mungu linapaswa kuwapelekea watu ambao wamepotea.
Ndio. Mm.
Na pale unakuta sio kwamba watu, kuna watu wengine pale wako very bright. Kuna mtu mwingine anaamua tu kwenda kupoteza mawazo yake.
Mhm. Yeah.
Si watu wote wanaoenda sehemu kama zile ni watu wabaya, hawafai kwenye jamii.
Mhm.
Kuna watu wengine unakuta wako pale wana mambo yao tu vichwani, lakini unakuta ni watu wazuri sana mtaani. Wanamuelewa Mungu vizuri sana. Na unaweza ukute wako vizuri hata kwenye utoaji wa sadaka na vitu vingine. Si kila mtu anayekuwa katika maeneo yale mabaya basi ukamuona hivyo na maisha yake, yani wewe ndo amjui Mungu kabisa, hapana.
Mhm.
Lakini wimbo ukitokea umechezwa sehemu kama hizo, pia ni sehemu ya kuwakumbusha watu kwamba eneo mlilopo ndugu zangu si kwamba linampendeza Mungu sana.
Mm.
Tunapaswa kufanya mambo matakatifu na mambo mema kwa ajili ya kupendeza watu na Mungu pia, kumpendeza Mungu. So kuna muda ukipigwa wimbo kule, inawezekana ikawa kuna mmoja akaponywa kupitia wimbo pale. Atakuwa amelewa chakali, amefanya vitu vya ajabu, lakini anaweza akasikia neno pale, Mungu akamkuta sehemu kama ile.
Naye akaenda akasambaza kwa wengine.
Sisi wengine tumetokea maeneo hayo. Je, nyimbo hizo zisingekuwa zinapigwa huko maklabu ambako, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kufanya kazi zangu, kufanya show, kwa sababu nimetokea kwenye muziki wa secular.
Ehe. Mm. Kipindi hiyo.
So you never know, huwezi jua.
Oh yeah?
Labda nilikuwa nikizisikia nyimbo mbili tatu naona hivi okay, natafuta hela kweli, lakini ninapaswa kumtumikia Mungu.
Zinakuvuta.
Hizi maeneo si vitu vyangu.
Mm.
So sioni kama ni mbaya, japo kuna mtu mwingine anaweza kusema haitakiwi, lakini tunapaswa kuwapelekea watu neno la Mungu na habari njema, watu ambao wamepotea.
Mhm. Mhm. Oh yeah.